Sababu tuko kwenye presence ya Mungu.
Because you're in the presence of God.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo siku ya leo ni siku nzuri
On for this for today, it's a beautiful day
ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu
that God was preparing for us
ili tuweze kulitangaza jina lake
so that we can proclaim His name
na kulitangaza neno lake kwa mataifa yote.
and proclaim to all the world.
Haleluya.
Amen.
Usijihisi kuwa mpweke,
Oh, don't feel that you are alone.
usijisikie baridi kwa sababu uko katika nyumba ya Baba yako.
Don't feel cold because you are in the house of God.
Haleluya.
Amen.
Mbele ya yote nitakwenda kushukuru baraza la kanisa
Before all, I'm going to thank the committee of the church for the second time that they give me this opportunity so that I can stand before the children of God.
kwa mara nyingine tena kwa kunipa fursa hii ili niweze kusimama mbele ya watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
May God be praised.
Bila kupoteza muda wetu,
Without wasting time,
tutakwenda kuona neno letu la leo
we're going to see our word of today,
ambalo linasema ya kwamba
the word that said,
Mungu yupi unayemwabudu?
which God are you worshiping?
Haleluya.
Amen.
Hilo ndilo neno ambalo tutakwenda kuzungumza kwa siku ya leo.
That is our word of today that we want to talk this morning.
Mungu yupi unayemwabudu?
Which God are you worshiping?
Basi bila kupoteza muda tutakwenda sura yake ya 18
Or verse 18
mstari wake wa 17 hadi 20.
or 17 until 20.
Kwa wale ambao wamepata, tafadhali mtusomee.
Whosoever who's ready, First King,
First King chapter 18 verse 17 to verse 20.
whosoever who's ready can read for us.
Basi tutakwenda kusoma.
Tutasoma kwa jina la Yesu. Ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mumeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Basi sasa upeke watu. Basi sasa upeke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Tunakushukuru kwa neno lako. Bwana, shusha roho wako. Acha roho wako tutawale. Neno tutakapolisikia Bwana litujenge, litufariji na lituhimize katika safari ambayo tunayokwenda mbinguni. Fungua masikio yetu ya kiroho ili tuweze kulipokea neno hili katika uso jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni kama hakuna watu kanisani.
It's like there's no people in the church.
Hallelujah.
Hallelujah!
Ndiyo tumesikia jinsi msomaji ametusomea
As we heard our reader, how he read for us
katika kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza.
in the First King.
Hizi ni habari za nabii Eliya.
This is the story of the prophet Elijah.
Haleluya. Eliya ambaye alikuwa ni nabii wa Mungu,
Elijah was a prophet of God.
na huu ulikuwa ni wakati wa utawala wa mfalme Ahabu.
It was on the reign of the king Ahab.
Na Ahabu huyu alikuwa na malikia wake ambaye mke wake ambaye walimuita Yezebeli.
That Ahab was having a queen that was called by the name Jezebel.
Huu ulikuwa ni muda ambao waliacha mapenzi ya Mungu,
It was a time they lived to do the will of God.
wakaanza kuabudu miungu ya Baali,
And they start worshiping the Baal.
wakaanza kuabudu miungu ya Baali.
And then they Start worshiping the idol of Baal.
Na hapo Mungu
And the God was angry.
alikasirishwa sana kuona taifa lake la Israeli linaanza kuabudu Baali.
So his nation of Israelites start worshiping the goddess of Baal.
Mungu hakupenda, hakufurahishwa na jambo hilo, kwa sababu ni Mungu ambaye hachanganyi na jambo lolote.
God was not pleasing, was not pleased with that thing. Because God is not to be mixed.
Anapenda aabudiwe yeye peke yake.
He want to be worshiping him alone.
Lakini mfalme Ahabu na mke wake Yezebeli wakaacha yale yote ya Bwana, wakaabudu wa Baali.
But the king Ahab and his wife Jezebel, and then they leave the purpose of God, start worshiping the goddess of Baal.
Haleluya!
Amen.
Na inaonekana hapa mke wa Yezebeli, mke huyu Yezebeli
It seems like the wife of the Jezebel wife,
alikuwa akiwaua manabii wa Mungu.
she was killing the prophet of God.
Haleluya! Mpaka ikatokea kwamba Obadia
And that's why Obadiah,
akaficha baadhi ya manabii katika upango wake,
and then she go and put the prophet somewhere and they give them something to eat inside there.
aliwalisha na kuwanywesha huko mafichoni, kwa sababu walikuwa wakihofia
So that I was very scared that Jezebel, she's going to kill them, because she was a wife of the king Ahab.
wasiuawe na Yezebeli ambaye alikuwa ni mke wa mfalme Ahabu. Mungu akamtuma Eliya
And God sent Elijah.
kwa ajili ya hayo mambo ambayo Waisraeli walikuwa wakiyafanya
Because of those things that people of the children of Israel they do in the reign of the king Ahab.
katika utawala huo wa mfalme Ahabu. Basi Eliya alipokuja,
When Elijah go there, when he reached there,
alipofika, yeye nia yake ilikuwa ya kwamba awatoe katika njia ile ambayo walikuwa tayari wamekwisha kujiingiza
his purpose was to move there from that way they already put in themselves,
na kuwaongoza katika njia ambayo ilikuwa sahihi, nayo ni njia ya kumwabudu Mungu wa kweli, Mungu aliye mbinguni, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye walikuwa tayari wamekwisha kumwacha.
and lead them to the true way. And the true way is to worship the true God, the God who is in heaven, the one that created the heaven and earth, the one that they already forsake.
Na misio ya Eliya ilikuwa ni kuwafanya wamjue tena Mungu wa kweli na wamuone tena, waone nguvu za Mungu wa kweli.
The mission of Elijah to make them to know again the true God and to praise Him and see His power.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Basi pale kaonekana ya kwamba kukaonekana na mashindano
And it was seen like there was that battle
kati ya Eliya
within Elijah and the king Baal, the prophet Baal.
na manabii wa Baali, na kompetisia hiyo ilikuwa ni kuonyesha ni yupi Mungu wa kweli,
And that battle was going to show who is the true God.
ni Mungu yupi mwenye nguvu
Which God is powerful.
kati ya Mungu wa Eliya
Within the God of Elijah and the God of Baal.
na Mungu wa Baali. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Basi Eliya akasema, kaamuru ya kwamba,
Therefore, Elijah, and he bring the law and say,
akaambia kwamba watu wakusanywe
and bring a lot of people,
na manabii wale wa Baali
and the Baal prophet,
ambao walikuwa 450
they were 450,
wapelekwe katika mlima,
to bring them to up to the mountain,
na mlima huo ulikuwa unaitwa mlima wa Karmeli.
the mountain of Carmel.
Wakapelekwa kwenye mlima wa Karmeli,
And they took that for 400.
na huko ilikuwa ni kujua ni yupi Mungu wa kweli.
They were going to do the battle to see who is the powerful God.
Na mashindanishano hayo yalitokea katika mlima huo wa Karmeli.
And that battle started from the Mount of Carmel.
Basi watu wakakusanywa,
And they bring the people, a woman and men, they took them to that mountain.
wanaume kwa wanawake, wote wakapelekwa katika mlima wa Karmeli, na manabii wale 450 wa Baali.
And those prophetess 450 of Baal,
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakaelekea katika mlima huo.
and they went there to that mountain.
Nia yao ilikuwa ni moja,
Their wish was within the God of Baal
na Mungu wa mbinguni ambaye alikuwa akimwabudu Eliya.
and the God who is in heaven. To finish that battle, Elijah said,
Eliya akasema ya kwamba tutengeneze madhabahu
we must build the altar.
na tutatia ng'ombe pale,
And therefore, on top of that altar, we're going to put a cow.
kama vile Moto na kuteketeza madhabahu yale, basi huyo ndiye Mungu wa kweli.
And And then the God is going to bring the fire from down and destroy this altar, which means that is the true God.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Basi manabii wa Baali
And then the prophet of Baal,
wakawa kimbelembele, wakawa kimbelembele, wakasema tutaanza sisi.
they were just in front. They were in front. They said they will start.
Basi wakaweka ng'ombe yule,
They put that cows on top of the altar and they start praying.
wakaanza kuomba, wakaanza kuomba, wakaanza kuomba kutwa nzima, lakini Mungu wao hakusikia.
They prayed. They prayed for the whole day. But their God was not answering anything.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaomba, lakini Mungu wao hakujibu.
They keep on praying, but their God was not even listening to them.
Biblia inasema ya kwamba Eliya akawachekea akiwazomea,
The Bible says Elijah, and they was laughing at them,
akaanza kuwacheka na kuambia kwamba inawezekana Mungu wenu amelala,
start laughing at them, and tell them, it must be that your God is sleeping.
wala Mungu wenu amesafiri,
Maybe your God is traveling somewhere.
na ndio maana hawasikii.
That's why he is not listening to you.
Basi Wabaali wakaendelea kuomba.
The goddess of Baal, they start praying.
Biblia inasema ya kwamba manabii hao wa Baali walichukua visu na wembe wakajikatakata,
The Bible says those prophets, and also they took the knife and razors, start cutting themselves.
still Mungu wao hakuwasikia.
See, their God will not listening to them.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wao hakuwasikia
Their God will not listen to them.
kwa sababu ilikuwa ni miungu.
But because what was the goddess?
Basi Eliya akawakaribia watu, akatengeneza madhabahu ya Bwana,
And Elijah, and he go closer to people, and he built the altar of God,
akaleta mawe kumi na mawili akatengeneza madhabahu, wakatia ng'ombe.
and they bring 12 stones, build the altar of God. They put the cows on top.
Eliya akasema ya kwamba chukueni maji
And Elias said, take the water,
muyamiminie katika madhabahu yale yote.
pour the water on top of the altar.
Wakaroanisha yale madhabahu,
The altar becomes soft.
madhabahu yakajaa maji,
The water become full of water, the altar.
na ule zabihu ambaye ni mnyama ambaye sadaka, nao ule mnyama ukajaa na maji.
And then the sacrifice that was the cows, and the cows are full of water.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Eliya akashuka kwa magoti,
And Elijah go down in the knees, start praying and pleasing God.
akaomba kwa unyenyekevu. Basi moto ulishuka mbinguni,
And then the fire come from heaven.
moto ulishuka mbinguni na kuyaramba yale madhabahu.
The fire come from heaven and destroy that altar.
Biblia inasema ya kwamba na yale mawe ambayo yalikuwa yakitengenezwa pale yaliteketea kwa moto ule, kwa sababu moto ulikuwa mkali sana.
The Bible says, even those stones that they were building, they were destroyed because the fire was very powerful.
Bwana Yesu asifiwe. Na yale maji yote ambayo yalikuwa yakizunguka madhabahu,
And also the water that surrounding the altar,
moto ule ukayaramba yale maji.
the fire destroyed even the water.
Hiyo ndiyo nguvu ya Mungu.
That is the power of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Bwana asifiwe. Na watu wa Israeli
Praise God. And the people of Israel, when they saw that wonders of God, when they saw that wonder, when they see that miracle, the Bible said,
walipoona makuu yale, walipoona miujiza ile, Biblia inasema ya kwamba walianguka kifudifudi,
they go down on the knees, they go down on the floor, start crying, shouting, God,
walianguka kifudifudi, wakalalamika ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Mungu.
the God of heaven is the God.
Kwa maana nyingine, Mungu wa Eliya ndiye Mungu wa kweli.
For the sake of, which means the God of Elijah, is the only true God.
Haleluya! Kwa sababu waliona miujiza ile,
Amen. Because they see the wonders there and the miracle.
manabii wa Baali waliomba,
The body goddess, they will pray.
lakini hakuna chochote ambacho kilitokea.
Nothing was happening.
Lakini Eliya alipoomba,
While Elijah was praying,
Mungu alishusha moto na kuteketeza yale madhabahu.
God bring the fire from heaven and destroy that altar.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikaonekana ya kwamba Mungu wa Eliya ndiye Mungu wa kweli.
It was be seen that the God of Elijah is the true God for worship.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengi
There's so many people.
wanaabudu miungu tofauti tofauti na Mungu ambaye tunayemwabudu.
They are worshiping the idols than the God that we are worshiping.
Makabila zipo tofauti.
There's so many tribes.
Ukienda India utakuta watu bado wanaabudu masanamu.
If you go to India, you're gonna see people, they are worshiping the idols.
Ukiingia Thailand utakuta watu bado wanaabudu miungu.
When you go to Thailand, you're gonna see people, they still worshiping the idols.
Hata China bado watu wanaabudu miungu.
Even China, they still worshiping idols.
Hata hapa Afrika watu bado wanaabudu miungu.
Even here in South Africa, people they still worshiping the idols.
Haleluya!
Amen.
Jiulize kitu ambacho umekitengeneza kwa mikono yako.
Ask yourself, what did you build yourself something?
Kila kitu unaweza ukiabudu, unaweza kukiomba eti kitakusaidia.
And that's something you start worshiping. Still start praying. That is going to help you.
Bwana tuhurumie sana. Mungu ni mmoja tu.
May God have mercy. We have only one God.
Mungu wa kuabudiwa ni mmoja tu, naye ni Mungu wa mbinguni.
The Holy God to worship only one is the God from heaven.
Haleluya!
Amen.
Yeye aliyeziumba mbingu na nchi,
The one who created the heaven and earth.
yeye aliyemwokoa Danieli katika tundu la simba, huyo ndiye Mungu wa kuabudiwa.
The one who saved Daniel from the roar of lions is the only God to worship.
Mungu aliyeushusha moto wakati wa Eliya, huo ndiye Mungu wa kweli.
The God who was bringing the fire in the time of Elijah. That is the true God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acha tumjue Mungu tunayemwabudu.
Let us know the God that we are worshiping.
Neno la Mungu linakuja leo likikuuliza ni Mungu yupi unayemwabudu?
The word of God comes to you today to asking you, which God are you worshiping?
Je, ni Mungu wa Eliya
Oh, is the God of Elijah or is the God of Baal?
au ni Mungu wa Baali? Haleluya!
Amen.
Ni chaguo lako kuchagua ni Mungu yupi ambaye utakwenda kumwabudu.
It's for you to choose which God are you going to worship.
Ni Mungu yupi ambaye utakwenda kumwabudu kati ya Mungu wa Eliya na Mungu wa Baali.
It's for you to choose which God are you going to worship. Within the God of Baal and the God of Elijah.
Lakini hapa Biblia inatuonyesha ya kwamba Mungu wa Eliya ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo.
Here the Bible shows us the God of Elijah is the God, the more powerful God, the God who has power.
Hakuna yeyote yule ambaye anayesimama mbele zake.
There's no anyone who can stand before him.
Hakuna yeyote yule ambaye anatenda zaidi yake.
There's no anyone who can do than him.
Anaposimama kutenda, anatenda kweli kweli.
When he stands to do, does as well.
Anaposimama kuokoa, anaokoa kweli kweli, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu.
When he stands to save, he saves clearly because the powerful God.
Haleluya!
Amen.
Miungu ya Wabaali ilikuwa ni useless mbele zake,
The idols of Baal was useless before him.
nguvu hazikuonekana kwa sababu ilikuwa ni powerless.
There was no power that was manifesting because it was powerless, the Baal goddess.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Basi Eliya
And Elijah,
akaamuru ya
and he bring the rules and say
kwamba wale manabii 450 wa Baali wachukuliwe
that 450 Baal goddess, they must took them to be killed.
na wauawe. Haleluya!
Amen.
Kwa nini waliwaua?
Why they killed them?
Ni kwa sababu walikuwa wakidanganya watu, wakipotosha watu, kuwatoa katika njia nzuri na kuwapeleka katika mistari potofu.
See, because they were lying to people. They taking those people to the wrong way, to move them to the good way, and took them to the wrong way.
Watu kaonekana kwamba wameanza kuabudu miungu ya Baali
And it seems that people, they start worshiping the idols and they leave the true God because of the Baal prophetess.
na wakamwacha Mungu wao kwa sababu ya manabii hao. Na ndio maana Eliya akaamuru wauawe wale manabii wa Baali.
That's why Elijah allowed people to kill them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kipindi walipokosa,
Amen. When they sin before God,
Biblia inasema ya kwamba kulitumwa ukame.
or there was something that was coming in the country, to the hunger was coming to the country.
Ukame huo ni maana ya ukosefu wa maji, the dryness.
Okay, which meant, sorry?
Something like dryness,
Oh, it was dryness that was coming through the country.
ambao maji yalikosekana, hakukuwa na mvua yoyote.
There was no rain or nothing.
Hiyo ndio ilikuwa ni punishment ambayo Mungu alikuwa akiwapunish watu wale kwa sababu ya kuacha njia zake.
That is the punishment that God was punishing them because they live His way.
Haleluya!
Amen.
Lakini hapa Biblia inasema kwamba
But here the Bible shows
walipoona nguvu za Mungu
when they see the power of God
na manabii wale wa Baali walipouawa,
And when they killed those Baal prophet, the Bible said
Biblia inasema kwamba mvua ilinyesha, mvua kali ilinyesha,
the rain starts coming down the floor. The rain starts rain
ilikuwa ya kuondoa laana ile ya ukame ambao ilikuwa imewekwa.
to remove that dryness that was surrounding the country.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anapoleta kitu kwako,
When God brings something to you,
jua ya kwamba ana sababu.
which means he has a purpose.
Haleluya.
Amen.
Ana sababu ya kuleta kile kitu ambacho kimekuandama,
He has a purpose to bring something that is going to help you.
na ile sababu ikitimilika,
And that purpose to be fulfilled.
ile purpose itatimilika katika maisha yako,
When that purpose wants to be fulfilled,
basi atakwenda kuyaondoa yale yote ambayo yaliletwa kwako.
which means going to remove everything that was bringing to you.
Haleluya.
Amen.
Alileta ukame ule kwa wana wa Israeli
He bring the dryness to children of Israel
kwa ajili ya kuwaadhibu
because of punishing them,
kwa kumwacha na kuabudu Baali.
because they forsake Israel and follow the prophet of Baal.
Lakini walipogundua ya kwamba Mungu wa Eliya ndiye Mungu wa kweli
When they remember that the true God is the God of Elijah, and they return back to him, and then God removed that dryness to them
na wakageuka, basi Mungu alitoa tena ule ukame kupitia mvua ile ambayo aliituma iliyonyesha.
through the rain that God was sending to them.
Haleluya.
Amen.
Tusiogope tunapopitia machangamoto,
Don't be scared when you're facing through the problem.
kwa sababu kila jambo linapokuja kwako,
Everything that is coming to you,
jua ya kwamba lina sababu, na halikuji kwako kukaa,
there is a purpose. It's not coming to you to stay.
bali limekuja kwa ajili ya kupita, kukufundisha mambo fulani, na utakaposhika basi yatapita.
It comes and it's going to pass. To teach you something. And then when you take it, and it's going to pass.
Haleluya.
Amen.
Tunapokumbwa na matatizo yale,
When you are passing through something, we have to stand before God.
tusimame mbele za Mungu, tusimame ndani yake,
To remain honestly to God.
tusiende huku na kule.
Don't move this side to other side.
Tujue ya kwamba hili limekuja kwangu, halikuja kukaa, litapita.
We must know that this is coming to me. It's not coming to remain with me, but it's going to pass.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusiwe watu wa kupaniki kama Wakristo tunapokumbwa na matatizo, kwa sababu matatizo hayakuji kwetu kukaa,
Don't panic when you are a Christian. The problem is not coming to us to stay.
lakini yanakuja kupita, na yatakapopita utukufu wa Mungu unakwenda kutukuka na kuonekana katika maisha yetu.
It's going to pass. You know what is going to pass? The glory of God is going to be revealed through our life.
Kwa hiyo asubuhi ya leo tujiulize mahali tutakapokwenda, ujiulize, je, ni Mungu yupi ninayemwabudu?
Therefore, this morning, ask yourself where you are going to stay. Ask yourself, which God are you worshiping?
Unaweza ukazani ya kwamba unamwabudu Mungu aliye mbinguni,
You can think that you are worshiping the God who is in heaven.
kumbe unaabudu mambo mengine ambayo huyajui.
Then you are worshiping the God, something that you don't know.
Haleluya.
Amen.
Ni Mungu yupi unayemwabudu?
Which God are you worshiping?
Ni kama Mungu wa mbinguni ndiyo unayemwabudu.
If it's God of heaven that you're worshiping, let Him bless you, give you power
Acha akubariki, akupe nguvu, akutoe katika mabonde ambayo uliomo, kutoa katika minyororo ambayo umefungwa na shetani.
to remove you from that darkness that you are, to remove you from those chains that you are being tied with the devil.
Atakwenda kuyavunja na kukata, kwa sababu ni yeye mwenye nguvu unayemwabudu na kumtegemea.
It's going to break it and throw it away because the powerful God, the one that you wanted for.
Kwa hiyo neno la Mungu la asubuhi ya leo, acha liwabariki na likae ndani yenu, likitukumbusha ya kwamba Mungu wa kweli
And this word of this morning, let bless you and dwell with you and remind us the true God
atakaa kwetu na atatushindia katika yote ambayo utakwenda kuyapitia.
is going to stay with us and is going to make us to conquer from everything that we are passing through.
Na Mungu atubariki sote.
And God bless us.
Amen.
Amen. Hallelujah. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki. Hallelujah. Tumepokea neno nzuri na aliye na sikio amesikia. Hallelujah.
Amen.
Ni Mungu yupi ambaye unamwabudu? Ni Mungu wa mbinguni ama ni miungu? Hallelujah.
Amen.
Yeah, kuna nafasi ya watu tunakuwa tunaingia tunaabudu, Lakini akili zetu haziko hapo. Nakuta mtu kuna abudu lakini kumbe kuna abudu kitu kingine. Haleluya. Sasa Mungu yupi ambaye wewe uko na mwabudu? Ni Mungu wa mbinguni wala ni miungu, wala ni Mungu wa tribi yako? Haleluya. Wala ni Mungu wa familia yako? Kwa sababu watu wanakuwa na Mungu wengine wanaabudu ba ancien. Babu yake alikufa na mwabudu. Haleluya. Akakia kanisani lakini akuenda kuabudu Mungu, anakuwa anaabudu babu yake. Haleluya. Ni Mungu yupi ambao unaabudu? Mungu azidi kutubariki na tutakwenda kuombea neno hili, na kama kuna mtu yeyote anajisikia madhaifu ya mwili na anahitaji kuombewa tu, ili neno ambalo tumepewa leo, una nafasi ya kusogea mbele na ukaombewa ili ujue nani unayemwabudu. Haleluya. Msalaba wako Yesu na usifu sana, Yesu nilinde uko atani kuo. Msalaba, msalaba wako Yesu na usifu sana, Yesu, Yesu nilinde uko tani kuo.
Ikiwa una madhaifu, pita mbele wakati sababu ni mapendo imani yako.
Imba msalaba, msalaba wako Yesu na usifu sana, Yesu nilinde uko tani kuone.
Ikiwa una madhaifu ya kimwili au kiroho, pita mbele tuombe. Kila sauti itapazwa kwa ajili yako, sababu ni imani yako inakuponya. Ikiwa una matatizo, pita mbele.
Bwana, tunasema asante, tunashukuru kwa sababu umetupatia neno nzuri ambalo ni la kujiuliza kwamba ni Mungu yupi ambaye tunamwabudu. Baba, acha tuwe na shauku ya kujua yule ambaye tunamwabudu ni nani. Tunaabudu ni Mungu anayeishi, ni Mungu anayetenda.
Kwenda mbinguni, ila vikwazo na matatizo
Baba, tunasema asante kwa neno hili, acha likae kwetu, likae kwa watumishi wako, likae kwa kanisa nzima, ili litujenge, litubadilishe, litunyooshe Bwana katika njia zako. Baba, asante kwa sababu ni Bwana ambao ulileta hili ili litufunze katika uweza wa jina la Yesu tukiamini. Amen. Haleluya. Naona sisi wote ni wazima, sifa zimrudie Mungu. Haleluya. Tutakwenda katika kipindi cha matangazo. Na nafasi hii tutampatia tena Bwana Seke ili kutupa matangazo. Karibu, na kisha akimaliza tunakwenda kufunga ibada yetu.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Sunday tariki 21 mwezi wa 6 mwaka wa 2026 tunakwenda kutangaza ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa kanisa la Shiloh na anatupenda sana. Amen. Tunazidi kuwashukuru nyote ambao mnazidi kujitolea na kufika kumwabudu Mungu. Hatimaye hali ya mwingine ni mbaya kwa kibaridi, bali tunazidi kujionyesha ushujaa. Amen. Ndio ushujaa huo. Haleluya. Kama tumeoni mchungaji na mama mchungaji wamesafiri kwenda Pretoria kwa ajili ya semina ya wiki yote ambayo ilikuwa huko, na hivi leo wako njiani wakirudi. Tunatumaini ya kwamba watafika salama mahali hapa. Amen. Kisha ibada kwa kanisa nzima tutakuwa na visita ambayo tutafanya.
Ibada kwa kanisa nzima. Kwa wale ambao watakuwa na nafasi, tutaelekea kwa mama yetu mzazi, mama yake ya Kate Kambi, ili kwenda kumwangalia. Ni mgonjwa, najua ni wiki nzima na nusu mtumishi anaumwa. Kama kanisa tutafika pale kumwangalia. Amen. Haleluya.
Amen.
Kama gisi tulivyotangaziwa mwezi ulioisha kwamba tutakuwa na wageni ambao tutapokea mahali hapa, ambao watakuwa ni watumishi kwa waombaji, yani ni waombaji kutoka kwa Pretoria na kanisa zingine. Wamesema ya kwamba tuzidi kuwakumbusha kwamba programu yao ingali pale pale, wangali nasubiria hali ya mwingine itulie, kisha watatujulisha. Na watakuwa hapa, itakuwa ni siku ya posho, watashindaka huko Delmasi na watakuja lala hapa na kuhudhuria na sisi ibada. Tuzidi kujiandaa ya kwamba siku kidogo hapa tutakuwa na wageni ambao tutapokea mahali hapa. Amen. Hivyo hivyo tena ni tangazo ambalo linabidi tuanze kulitangaza muda mrefu. Tutakuwa na programu ama baraza la kanisa kuu kwa kanisa zote limepangilia ya kuwa watakuwa na sisi hapa mwaka kesho mwezi wa 6. Kama jinsi mlitangazwa kwamba sikukuwa mahali hapa, nilikuwa kwenye kikao cha baraza ambao kinafanyika kila mwaka kwa kijiji moja moja, na sisi tumepewa neema ya kukuwa nabo mwaka kesho mahali hapa. Amen. Ni utukufu, maana ni watumishi wote wanakuwa hapo wa kanisa zote, na ni utukufu pia kwetu. Amen. Tuzidi kukumbuka saa zetu za ibada ni saa 3 kamili. Tujitahidi kufika kwa mapema na kukua na kukumbusha wengine ili kuhudhuria ibada zetu. Hatimaye hali ni ngumu, bali tuzidi kuwa washujaa. Amen. Leo tumefanikiwa kuingia watu 21, mkiwemo wa baba 5, wa mama 3 na watoto 13. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Baba, karibu.
Haleluya. Tutakwenda kusimama sisi sote na tunakwenda kufunga ibada yetu. Tunaomba. Bwana, tunasema asante kwa sababu ulikuwa pamoja nasi na tunataka kuelekea manyumbani. Jehova, uwe pamoja nasi. Tunashukuru jina lako kwa sababu ulikuwa nasi, ulituwezesha japokuwa ukame wa baridi, lakini ulitupa neema na kibali. Bwana, acha baraka ambazo tumezikuta hapa tuondoke nazo, tukuone tena pamoja nasi katika siku zote za maisha yetu. Pia kanisa lako Bwana, watumishi kwa watu wazima na wadogo, uzidi kuwa nao waendapo watokapo. Tuamini Bwana upo pamoja nasi, na neno lako ambalo tumepewa Bwana, acha zidi kutuganga na kutuongoza katika kila jambo. Tuamini tuomba kuwasikia na ndio makoto tunaenda kuyafanya katika uweza wa jina la Yesu Kristo tukiamini. Pendo la Mungu Baba, neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe na kila mmoja wetu, na wote tukasema amen, amen.